Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa miundombinu ya mawasiliano Zanzibar imefikisha huduma ya mkongo wa taifa wa mawasiliano katika mikoa ya wilaya na wilaya zote za Zanzibar. Mjini Magharibi inapata huduma kupitia vituo vilivyopo maeneo ya Jamhuri Garden, Fumba na ofisi za mawasiliano miundombinu ya mawasiliano Zanzibar. Na Kusini Unguja inapata huduma kupitia kituo kilichopo Paje. Mheshimiwa Spika, hadi sasa jumla ya wilaya 43 nchini zimefikiwa na mkongo wa mawasiliano wa taifa. Kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22, jumla ya wilaya mpya 23 zitafikiwa na hivyo kuwa na jumla ya wilaya 66 nchini zenye huduma ya mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga kuwa wilaya zote nchini zitafikiwa na huduma ya mkongo wa taifa wa mawasiliano ifikapo mwaka 2025. Mwaka wa fedha 22/23, wilaya zingine mpya 15 zitafikiwa na hivyo kuwa na jumla ya wilaya 81. Wilaya zilizobaki zitafikishiwa huduma ya mkongo wa mawasiliano wa taifa kwa kipindi kilichobaki kufikia mwaka 2025 kama ilivyopangwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amina Ali Mzee, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Je, serikali haioni sasa iko haja ya kuharakisha juu ya mradi wa ujenzi wa mkongo wa taifa uenee nchi nzima?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nilishukuru bunge lako tukufu kwa kutupitishia bajeti ambayo inaenda kuhakikisha kwamba ujenzi wa mkongo wa taifa unakamilika. Lakini kama nilivyosema katika jibu la msingi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tayari tuna wilaya 43 ambazo zimeshakamilika, lakini katika bajeti ya mwaka jana wilaya 23 tena zinaenda kukamilishwa. Lakini katika bajeti ambayo imepitishwa Ijumaa, wilaya 15 zingine zinaenda kukamilika kufikisha jumla ya wilaya 81. Hivyo tunaomba kabisa kwamba kufikia mwaka 2025 wilaya zote nchini zitakuwa zimepata huduma ya mkongo wa mawasiliano wa taifa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Tatizo la mkongo wa mawasiliano lililopo mjini Magharibi na mkoa wa Kusini Unguja halitofautiani na tatizo la Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Nini kauli ya serikali kuhusu mawasiliano katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika jibu langu la msingi, mkongo wa mawasiliano wa taifa kwa upande wa Zanzibar umeshafika katika wilaya zote upande wa Zanzibar. Kwa hiyo labda tu tutaendelea kutoa elimu na ili kuwajulisha namna gani mkongo wa taifa huu unatoa huduma na kuwaonyesha vituo ambavyo vinatoa huduma hiyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Alexia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Malinyi, ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Malinyi na wilaya ya mkuu wa wilaya ya Malinyi haina mawasiliano ya simu. Je, serikali ina mkakati gani kumaliza adha hiyo katika wilaya hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alex, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Spika, kwa bajeti ambayo bunge lako tukufu limetupitishia jana, katika kata ambazo Mheshimiwa mbunge ameziongelea na makao makuu ya halmashauri zote zipo katika mpango wa utekelezaji. Hivyo tuombe tu kwamba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tutakapofikisha huduma hii basi tupate ushirikiano kutoka kwa wananchi katika maeneo yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mkandarasi aliyejenga mkongo wa taifa kutoka Mangaka kwenda Mtambaswala, kwenye kituo cha Mtambaswala imegundulika ameweka vifaa vya zamani na alitakiwa ajenge tenki la maji, jambo ambalo hakufanya hivyo. Nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Muhata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumejenga kilomita 72 kutoka Mangaka mpaka Mtambaswala. Na Mheshimiwa mbunge, tulikuwepo wote wakati tunafika katika kituo kile ambacho ndio kinaenda kuunganisha na Msumbiji. Changamoto ambazo zimejitokeza katika kile kituo, tayari serikali inachukua hatua ili kujiridhisha ni wapi tatizo lilianzia ili kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaanza kufanya kazi mara moja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga, pamoja na kwamba kata nyingi kutokuwa na mawasiliano, ziko kata 4 minara imekamilika sasa hivi zaidi ya miaka 4. Kata ya Mwongozi, kata ya Kipololo kijiji cha Lunolo, kata ya Ukata kijiji cha Litoho, kata hizi zimekamilisha minara. Ni lini itawashwa hii minara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mbinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya minara iliyoko katika jimbo la Mbinga tayari Mheshimiwa mbunge tumeshawasiliana na tayari hatua tumeshaanza kuchukua. Changamoto iliyokuwepo kwa kipindi kile ni kwamba mnara ukishasimama, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ndio passive equipment, lakini kuna hatua ya pili ambayo ni kuweka vile vifaa vya kurusha mawimbi ambayo ndio active equipment. Hapa katikati tumekuwa na changamoto kubwa sana ya COVID-19. Sasa hii changamoto imesababisha production ya vifaa kutoka katika nchi ambazo tunaagiza ndio imekuwa changamoto katika ukamilishaji wa vifaa hivi. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Spika, tayari TTCL wameshaagiza vifaa na vingine vimeshaingia nchini. Hivyo Mheshimiwa mbunge atarajie kwamba minara hiyo ambayo tayari imeshasimama itawashwa hivi karibuni na mawasiliano yataanza kupatikana katika jimbo la Mbinga. Asante Mheshimiwa Spika.